Bwana Yesu asifiwe. Naomba uamini Mungu sasa. Naomba uamini Mungu. Iko sawa? Eh? Haya, fungua kama iko sawa. Naomba usongeshe ni chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudishe sasa biti ambayo ilikuwa. Naomba aliyeleta kuku hapa, aliyeleta chochote hapa, Mungu aiongeze double kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niingie kwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Na naomba uamini kukaa kwako hapa kutoka saa ile mpaka saa hizi iwe bure, iwe na kitu ndani. Wagonjwa muamini Mungu, mnapona sasa hivi. Amen. Ni masaa kupona, ni masaa kufunguliwa, ni masaa ya miujiza ya Yesu Kristo. Amen. Najua kwamba natamani niongee neno ndio niende kwa meza ya Bwana. Mose njoo hapa. Naomba niongee neno ndio niende. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame hapa. Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana sitafanya naye kazi ya Mungu kuanzia leo. Ninawakataza hapa na usharati, wamekasana na usharati hapa. We kamera uko wapi? Kamera uko wapi? Nilichoka kunyamaza na watu. Nilifanya msako kwa simu zao na nimemkanya mara mingi, lakini sasa anachukua kama mtu na anatumika kwa hizo vyombo. So leo anatumika hapo, na akimaliza anaenda kutafuta pasta ambaye anaweza akachukua wasichana aende huko. Niliwaambia mimi nimeongelesha mpaka nikaongelesha ule ni mtu wa ukoo yake, lakini anisikii. Nimeamua atoke mbele yenyu akienda. Ukitaka kumchukua mchukue kwa njia. Kazi anayofanya pale, na kuna wengine wako barabarani nitawatoa. Naomba kusafisha madhabahu. Haya madhabahu yakichafuka, mimi nimechafuka. So kijana wangu, leo unatumika hapo ya mwisho tu. Ukiwa unaweza rudi kule ulitoka, tumekuacha kwa roho safi, maana nimekukanya ya kutosha. Ameninyima amani wiki mzima, wiki mzima, na tunakaa hapa, akitoka tu hivi, na nimemkanya. Hata yule ambaye anatongoza yeye ako hapa, ako hapa, na nikiwa naongelesha msichana wangu ananiambia ndawacha, lakini ukienda kwa SMS hawa wanasema I love you and whatever, na wanatumika hapa. Hiyo mchezo kwa madhabahu yangu no, out, enda umfanyie huko nje. Nimejaribu kunyamaza sana. Hawa watu watendakazi wanacheza mchezo ya paka na panya, wanatongozana na wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Hawa watendakazi nimejaribu kunyamazia sana, ninawaita kwa nini kule, naongelesha demo, naongelesha kule. Si unaona ule baba njoo hapa, huyo yeye ni mtenda, wewe njoo hapa Francis. Hawa wanataka watumike hapa na hawakuji kunini, hawanisikii. Wanataka watumike kwa madhabahu hapa na hawanisikii.
Leo hii sitakuficha, ninakuweka wazi. Nikiwa nafanya makosa kule wanafanya hivyo, ninaweka wazi mbele ya watu. Dhambi ni dhambi, hata iwe ni ndogo ni dhambi. Ikiendelea hivi itaangusha madhabahu haya. Huyu anatumika hapa leo ndiye amekuja, hajanipigia simu hata kidogo. Na unajua tunapanga naye crusade, nikimwambia simtaki ni hivyo. Akienda aseme pastor anitaki ni sawa, maana atii kile ambacho anachokisema. Na hivyo hivyo ndio walikuwa wanafanya kwa madhabahu ambao walikuwa. Baba, sifanyi hivyo kazi, mimi ukitaka nifanye na wewe kazi, tii ile sauti hiyo. So ikiwa unakuja hapa na unakuja unasimama pale, sitaki nikuona ukasimama hapo. Kaa chini kwanza mpaka saa ile mimi nitakwambia tumika, maana tutatumika hivyo na mnamaliza madhabahu ya kwangu. Hawa watu wote wanahitaji ugonjwa, wanapone. Ule mguu iko pale, huyu ndio ule pale. Nikitoa hayo magonjwa anarudi kwenu. Leo ninaonya mwisho. Umekuwa ukifanya hiyo kitu, unakuja hapa unatumika. Ukija hapa kama hujakuja hapa usitumike. Kaa vile na Masaka amekaa pale. Ni sawa baba? Kaa hapo. Huyu anatumika saa hii, aenda afanyie uzinzi wapi? Kule nje. Sio hapa. Ikiwa kitu yake iko hapa, anaweza akachukua akaenda nayo. Lakini mzazi amejaribu ya kutosha. Nimeongelesha, wewe njoo hapa. Yule, si nimekuongelesha? Eh? Nilikwambia ama sikwambia? Chukua microphone niongelesha hapo. Sitaki kujiumisha tuko kwa matanga. Nilikwambiaje? Nilikwambia Musa anafanya nini?
Anasumbua kila siku, ananiambia ametoka ameenda nyumbani. Ukiniulizia mimi nasema ameenda nyumbani, but unaniambia hajaenda nyumbani, ameenda kukutana na msichana wake.
Ako na mtoto tena anataka peane msichana wangu hapa mimba atoroke. Hiyo hapana. Hiyo hapana. Ikiwa wasichana wangu watakuja hapa wanatongozwa, wapewe ujauzito, mzazi wa ule akisikia hiyo kitu na alafu kisha apate ujauzito, mimi ndio nitakujiwa hapa. Kanisa hili ndio litachafuliwa, sio yeye. Yeye atafanya hivyo alafu aende. Akishaenda uchafu imebaki kwa pasta. Hii hapana. Haya madhabahu sitaki uchafu. Yeye mtu anilaumu, lakini sitaki uchafu hapa. Nimekuwa nikiongelesha hiyo sana. Nikamwambia nenda umuongeleshe mpaka juzi jana aliniuliza baba umamwaje na Mose? Nikamwambia sasa hii ninaiweka wazi. Maana hao watendakazi wanadhania siwajui, ninawajua mpaka ndani vile wanacheza. Ni hivi tu kukulana hivi. Sijaona New Life hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule ambaye anaona uchungu achukue huyo aende naye amweke mahali na madhabahu. Amweke pastor, aweke hapa au mtendakazi wake. Na anatumika. Akija hapa mama yake ndiye amenipa, akaniambia haya. Nikamchukua. Sasa kumchukua ameshaona nikiongea na wasichana wangu anaona huyu ni mrembo. Nikiongea na huyu ameshaona huyu ni mrembo. Sasa hiyo ni gani? Nitakuwa nalea wanangu hapa alafu sasa wanaenda waharibiwe. Kanisa hili kijana mimba, mimi hata hapa chifu atanikujia hapa. Atanikujia. Mimba ziko kwa kanisa yako nyingi sana za watoto wa shule. Nyingi. Inaonekana nyinyi malezi yenu ni mabaya. Hapa hakuna hiyo, hakuna kuficha. Ni wazi na ninakuweka live. Naomba Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Najua kuna watu wanasema mbona pastor angeenda kuongelesha huko? Wewe ushaona huko wanaongea wanaenda siri. Kama unajua ushaona siri. Mimi nikikosea ninawekwa hivi.
Umeshaongelesha mtu mara ngapi akatae? Hizo vyombo nitaweka hata mtu mwingine, hata mimi. Si unaona nilitoa hapo? Unajua kwa nini nilitoa hapa? Uzinzi. Kama hamjui. Nilitoa hizi vyombo ziende kule nyuma, maana hawa hata unaona hiyo kebo iko wapi? Unaona imeenda wapi? Kwa nyumba huko. Maana wakija hapa kuna matatizo. Nikazuia. Unaona penye imeenda, inatoka kwa nyumba huko ikienda huko, ili wakae huko na hiyo nini yao. Huduma ni ngumu, na yule anayetamani kutumika, nimekuambia okoka. Okoka kwanza utumike. Pastor, mbona anaandika watoto wako wa kiroho? Hata mimi huwa naandikwa. Hivyo ndio New Life inakaa. Na sitawahi ficha dhambi. Nilikuwa mtenda dhambi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mtu ambaye nafanya vituko, ningeuliwa kwa nyumba ya mtu huko. Lakini leo nahubiri Yesu. Sitawahi tamani madhabahu yangu ichafuke. Hawa watu wote lazima wabarikiwe kutoka hapa. Na sitalea mwanangu wa kiroho hapa apewe mimba, hapana. Mwanangu aje hapa niambie, baba, mimi nimepata mjumba, nenda kuolewa kwa heshima. Hiyo ndio shida, hiyo ndio furaha yangu. Mama, mmekasirika? Eh? Hao vijana wanakosea madhabahu. Bwana Yesu mwenye nguvu, hii si mkate bali ni mwili wako. Bwana Yesu, tunapoenda kutumia tubarikiwe, tufunguliwe, nyota zetu zing'ae. Hii si divai bali ni damu yako, tukombolewe zote. Tenda maajabu na ishara, watu wakafunguliwa pone katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Naomba ukichukua, chukua kwa haraka, wengine watembee kule haraka tu. Hiyo hata kama watasema Pastor Dani ni mbaya, yeye waseme, lakini hapana, uchafu kwa madhabahu no. Hizo ndio zinaangusha makanisa. Kanisa zinaanza vizuri, zinarudi zinazima. Na vijana niliwahubiria hapa siku nyingine nikamwambia, unaona vijana wa keyboard na vijana hawa nini? Ni ngumu. Hawakokangi. Nimechukua. Naomba wengine aende kwa ile laini kule. Mko wangapi? Jamani, si wote dakasi mko hapo wengi. Wacheni hiyo microphone. Hey, hiyo microphone mwache. Chukua hii, enda hapa. Leta hii. Leta. Leta hii. Nani hajapata mwili? Unaweza chukua kwa haraka tu. May God bless you. Haya. Tunaenda kwa haraka. Baba, unaendeleaje? Umenyamazia hapa, nitakubadilishia kiti. Inafaa nibadilishe kiti yako. Eh? Nikupe kiti cha baraka. Mwanangu, huyu ni mtoto wako? Mjukuu. Unaendeleaje? Ulipata ujumbe? Eh? Ah, utaandika hiyo nini hapo? Kama niliadi nani jana? Eh? Nili jana? Nilitoa eh? Basi utaandika hapo nini yako hiyo? Utaandika. Nani hajapata?
Moja moja.
Kama umepata, mimi nilikuwa nimegawa. Kila mtu amepata? Eh?
Na kuchukulia.
Unataka nini?
Naomba tusome kitabu cha Matthew chapter 26 verse 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, tweni mule, huo ndio mwili wangu. Inua mwili wa Yesu juu. Bwana Yesu mwenye nguvu, huo si mkate bali ni mwili wako. Watu wako wafunguliwe, watu wako wabarikiwe. Na leo hii Bwana Yesu hatutafanana na watu wengine, tupate blessing double double double. Ibada hizi za kubarikiwa, ibada zaidi na ibada na zaidi. Bwana Yesu, tukutane na baraka isiyo kawaida ndani yetu, tubarikiwe, tuinuliwe, tutendewe maajabu katika jina la Yesu. Naomba nakubariki, itumie. 27. Kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Inua juu kikombe. Bwana Yesu, ikiwa kuna mtu mgonjwa yoyote hapa, hii si divai bali ni damu yako. Damu yako ikaushe magonjwa yote kwa mwili, uvimbe kwa miguu, kwa tumbo, kwa kizazi, kwa mgongo, kila mahali, hata kama anauma kichwa, mikono, kila mahali. Yesu, damu yako yenye nguvu iponye watu wako, ifungue katika jina la Yesu. Naomba na kuibariki. Amen. Itumie. Naomba inamisha kichwa chini, bariki. Asante Mungu wa amani, una uwezo na mamlaka. Tenda siku ya leo, siku ambayo ni siku ya ukamilifu 10. Bwana Yesu, achilia baraka juu ya watu, achilia baraka juu ya watu wako. Yesu, ukawatendee, wabarikiwe wote. Yesu, kawape ushuhuda sasa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Naomba upeane kikombe tu. Ukipeana kikombe chako, amuka na miguu zako miwili. Mungu anayetenda kwa hiyo madhabahu hata wewe pia akutendee. Naomba tu laini isisipe, mubaki vile muko hivyo. Ikiwa umekuja hapa ukiwa na matumaini ya kwamba kuna kitu unakitaka na Yesu akupee. Wagonjwa nitakuja tu hapo, nitaombea nyote vile mko tu hapo, nitakuja tu hapo. Nitakuja hapo. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia mamba, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, boma letu ling'ae nyota. Kwa damu yako nipone, kwa damu yako nifunguliwe, kwa damu yako niinuliwe, kwa damu yako unitendee, kwa damu yako nifunguliwe, kwa damu yako nipone, kwa damu yako nitendee, kwa damu yako niinue, kwa damu yako nibariki, kwa damu yako nitendee. Anza tu maombi in the mighty name of Jesus. Ni kila vifungo vyote na kila madhabahu isiyo Mungu ing'olewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ingia tu katika maombi na kila silaha, na kila mmoja afunike jicho lake sana katika maombi, na kila silaha zote sio za Mungu zing'olewe. Maroho ya Mungu ndani yako yaanze kuhama. Maroho yako ndani yako yaanze kuhama. Hiyo Na kila roho ianze kung'olewa, na kila roho ianze kung'olewa, na kila pepo ianze kung'olewa, na kila misingi, na kila roho iliyojificha ndani ya mtu. Kila pepo ianze kung'olewa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokeeni nyota zenu. In the mighty name of Jesus. Kila roho ndani yako, vuka mipaka mwanangu. Kila roho ing'olewe. Kila pokea nyota yako mwanangu. Kila roho inajificha kwako ing'olewe. Kila pepo ing'olewe. Kila pepo isi yako ndani yako ing'olewe. Madhabahu inajificha kwa watu. Kila roho na kila mitego. Kila roho, pokea nyota yako mwanangu. Kila pepo ling'olewe ndani yako. Anza kukombolewa, anza kufunguliwa. Kila pepo, nyota ya vile mtoto wangu abarikiwa pole. Watendakazi wako wapi? Kila roho ing'olewe mara moja. Kila pepo ndani yako, Abrahamic Star, chochote kilichopotea kwako mwanangu, upokee leo. Roho yote iliyopotea, pokea kazi yako mwanangu. Chochote kilichopotea, upokee leo. Nyota yako ing'ae leo, in the name of Jesus. Pokea nyota yako mwanangu, pokea nyota. Pokea nyota yako in the name of Jesus. Kila roho, kila pepo iliyojificha kwako toka ndani. Kila roho ndani ya pokea nyota zenu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila pepo, pokea nyota yako mwanangu. Nimekurejeshea nyota yako. Nyota yako ing'ae in the mighty name of Jesus. Kila roho iliyojificha, kila roho iliyojificha, hiyo roho iliyopokea nyota, nyota zenu zing'ae. Aliyochukua nyota yenu anarejesha, aliyopokea nyota yako mwanangu. Inawaachilia, inawaachilia kila visanga vyote, pokeeni nyota zenu, ulinzi, nyota zenu zing'ae. Aliyewaloga waachilie, aliyetamka mabaya waachilie in the mighty name of Jesus. Aliyewatamkia mabaya anawaachilia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na kila madhabahu na kila roho ipigwe na radi, ipigwe na radi, ipigwe na radi, na kila pepo ing'olewe right now, ing'olewe right now, ing'olewe right now. Kila ulemavu, kila uvimbe, kila wembe, kila madhabahu ya utasa, ya umaskini, ya talaka. In the name of Jesus. Inua mikono zako juu. Bwana Yesu mwenye nguvu, mwenye neema, ninaachilia baraka leo. Abrahamic Star and Cross Border Anointing. Baraka double, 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 double. Baraka double, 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 double.
Yoyote aliyewaroga na atoweke ndani yenu. Yoyote aliyeendea kwa uganga atoweke ndani yenu. Yoyote aliyewaroga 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 atoweke ndani yenu. In the name of Jesus. Inua mikono zako juu. Leo hii ni siku ya kipekee. Ni nani aliyekutuma hapa? Radi kama moto, radi kama moto, radi kama moto. Roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. Na aliyekuroga na kuachilia uvimbe inatoweka ndani yako. Roho yoyote ndani yako inang'olewa. Hiyo roho inapigwa mara moja kule nyuma. Madhabahu inatesa watu, madhabahu inatesa watu, madhabahu inatesa watu kule. Aliyokuwekea hiyo roho inatoweka, aliyokuwekea roho inatoweka, aliyoweka madhabahu inatoweka, aliyoweka roho inatoweka. Loose, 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 loose. In the name of Jesus. Kuna mtu hapa alifungwa, fungua hiyo tumbo mara moja. Kuna mtu miguu zake zinafunguliwa right now. Yeyote aliyekuendea kwa uchawi kwa tumbo yako ing'olewe, hiyo roho ing'olewe mara moja. Madhabahu yote ing'olewe mara moja. Hiyo roho hapa ndani ing'olewe, itafute mahali penyeko. Shida za tumbo zing'olewe, shida za tumbo zing'olewe, shida za miguu zing'olewe. Shida za tumbo Ndoto za baridi, ndoto za baridi, ndoto za baridi, ndoto za baridi, ndoto za baridi. In the name of Jesus. Bwana Yesu ni asante. Asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa ukombozi, asante kwa miujiza, asante kwa baraka. Na yeyote aliyofungwa na wako huru, yeyote aliyofungwa na wako huru, kuanzia sasa mupokee nyota zenu, mpokee nyota zenu, pokee nyota. Hata kama kwenyu kuna roho ya umasikini imetoweka na munaangaza. Hata kama biashara yako iwe ni manguo, iwe ni duka, iwe ni kibanda, Yesu ninaachilia baraka juu yenu. Hicho kibanda kianze kuinuliwa, hiyo biashara manguo ianze kufanikiwa, hiyo biashara duka ianze kung'aa, hiyo biashara ianze kung'aa. Chochote unakifanya wewe mwalimu, maandiko ya maajilio kwa ofisi, inaachilia baraka, uende uongezewe cheo tena, na mshahara wako ianze kuongezeka double, na mshahara wako iongezeke double double, mshahara wako uongezeke double. In the name of Jesus. Bwana Yesu, natangaza ushindi hata walio chini. Hakuna mapepo na hakuna uchawi juu yao. Maroho zote chafu zimeng'olewa. Yoyote aliyeweka kwa baharini nimemtoa, na Bwana Yesu wao wako huru. Nimewatoa baharini, nimewarudisha kwa ulimwengu wa Mungu. Kuanzia sasa mwili na nafsi itoweke mahali waliweka. Kuanzia sasa muko free, Hakuna mapepo kwenyu na hakuna uchawi katika jina la Yesu. Naomba na kuwabariki. Amen. Wainue tu. Wainue tu. Wainue tu. Dada kaa tu. Kaa. Kaa chini tu. Bwana Yesu, natangaza ushindi na neema. Mungu ipone, ipone, ipone. Magonjwa yote ndani yako yang'olewe. Mguu ipone, uvimbe uyeyuke kwa jaza. Uyeyuke mara moja, uvimbe itoweke. Magonjwa inayepigana na wewe ya kiuchawi ing'olewe ndani yako. Miguu siwe salama, miguu siwe salama, ziwe salama katika jina la Yesu Kristo. Pona katika jina la Yesu. Naomba nikuamini. Bwana Yesu mwenye nguvu, naombea mwanangu, hakuna tena kufitika wala uchawi yoyote wazima. Pokea uzima, nimerejesha fahamu zako vile ulikuja hapa, hakuna tena kuruka kichwa. Wewe uko huru na hakuna mchawi atakaye kuona. Kuanzia sasa you are free in Jesus name. Tupigie Yesu makofi, makofi mazuri. Mama, na kweli napona. Umefunika kwa sababu ya hizi mchanga, hutaki ingie. Nataka nikikuja na itiri kwa crusade. Unajua kwa Francis ni jirani yako? Si jirani.
Hii natoka na swali.
Oh. Ni jirani?
Ah,
Eh?
huyu muonaje?
Ni?
Huyu ndio ninamjua.
Unamjua?
Tena na huyu.
Na huyu?
Huyu.
Huyu ni jirani. Wewe ndio ulimwambia aje, sina nani? Mamangu, nitakuja kwa uwanja na utakuwa na ushuhuda kamili vile Mungu inaendelea kupona. Bwana Yesu, vile unaendelea kupona huyu mguu sasa hivi tumeona inapona na vile inaendelea kupona, na mchawi aliyofanya hii, Bwana Yesu akufe kama kiroboto. Aliyofanya hii akufe kama kiroboto. Aliyofanya hii akufe kama kiroboto. Mungu ipone permanently, ipone permanently, ipone permanently, ipone permanently, ipone permanently. Bwana Yesu, wewe mwenye nguvu, nimeweka uzima, nimeweka uzima, hautakojeka na hutarogwa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Utakuwa unasalimia hao mama ambao unawajua hao kwa huko, ukiwaambia nisaidie chumvi. Ukienda kwa Francis na huyo unamwambia nisaidie chumvi, ukiwa umepona. Sasa kutoka hapa yule aliyogeuza kiroboto kwako naye ageuke kiroboto, afe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Yule ambaye amechukua maji hapa na kitambaa, niombee tu kiinua juu hayo maji. Naomba tu. Kama wakuchukua sawa, acha niombe. Bwana Yesu, hayo maji yafanyike baraka zaidi. Yafanyike baraka zaidi. Yule mwanangu alichukua soda pale, na angalia kile Mungu anakifanya. Yesu, wewe unatenda. Ninaachilia baraka juu ya hiyo, sio maji tena, bali ni nguvu zako. Iende ifanye maajabu mara anaenda. Iende ifanye maajabu mara anaenda. Hata iwe ni kitambaa ifanye maajabu. Yesu, ninaachilia baraka juu yake, ninaachilia roho juu ya hiyo maji. Tenda kuanzia sasa, tenda. Na yote mchawi, hata kama ni kwa shamba ananywisha, hata kama ni kwa kesi, hiyo kesi ishe bila kujulikana iliishia wapi. Na yote ambayo anatumia haya special, sasa vile naiombea Bwana Yesu, hata kama kwa tumbo lake walisema hawezi zaa, anapotumia aenda azae watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo, na ibariki na kuweka taroho katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hivi, ibada zetu hatutakuwa nazo, sitakuwa na ibada man, sitakuwa na ibada Tuesday, Wednesday, Thursday, no. Nitakuwa na ibada Saturday na Sunday peke yake, hizo siku mbili. Nitawaambia ni ibada gani. Kuna wale ambao walikuwa wanatamani nini? Nini hiyo? Eh? Haya, sawa. Kuna ile kingine imesahaulika lakini si kuna kile kwa message imeongelea. Amen. Kuna mtu alikuwa anatamani ile message ilikuwa inaongelea. Haya, eh?
Sijajua kama mnaipenda.
Napenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ibada itakuwa anointing service. Ibada ambayo inakuja itakuwa anointing service. Sikia mtu wa Mungu, yule atafika hapa, naweza nikakuombea na lingine nikakupa kidogo tu. Kadogo tu, katoni, hata kama ni katoni tu. Takuwa napeana katoni kadogo kadogo tu, bora tu utaona miujiza na baraka on Saturday and Sunday hapa hapa. Hiyo next nyingine tunaenda kusema, si ndio? Watu huko wamejipanga. Amen. Sasa huyu ndio nakombana naye anajipanga kwa crusade. Sasa unaona hii shida. Unaona huyu ndio nakombana naye na ndiye ako kwa crusade. Hawa hawajui kama roho ya New Life inaishi ndani yangu. Hawajua. Haya, rudi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwabariki. Naomba niwabariki. Ninawakalisha sana lakini Mungu anawajua. Amen. Ni heri ukae hivi lakini ubarikiwe. Amen. Bwana Yesu, naachilia baraka juu ya wanangu wanaenda nyumbani, wabarikiwe, wabarikiwe. Baraka juu yao. Ukaachilie nyota isiyo kawaida juu yao. Na Bwana Yesu, ulinzi iwe juu yao. Ukaachilie baraka isiyo kawaida. Ukaachilie neema isiyo kawaida. Nimewabariki, biashara zenu zibarikiwe, ndoa zenu zibarikiwe, nyumba zenu zibarikiwe, biashara zenu zibarikiwe. Hamtagonjeka bali mtaishi, hamtazikana bali mtaishi. Kuanzia sasa, yeyote ambaye alikuwa anapitia mabaya, hayo mabaya tumeyadelete. Na Yesu ninatangaza neema, baraka. Tukikutana on Saturday na Sunday, Bwana Yesu warudi hapa na testimony, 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 testimony. Wengine wako hapa one on one kuanzia Monday mpaka Friday. Bwana Yesu achilia baraka juu yao, achilia neema juu yao, achilia neema isiyo kawaida juu yao, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Na yote atakaye kanyaga kwa ibada ya mafuta, hayo mafuta ibariki maisha yake, hatakuwa mtu wa kawaida kuanzia sasa. Hizo mikono vile mmeinua juu, chochote mtashika kiwe cha baraka, pesa zenu zibarikiwe, biashara, walimu, hata kama ni kwa ofisi wapi, mubarikiwe, mubarikiwe. I bless you, I bless every time. Mbarikiwe mahali mwenda, mnaendapo, mahali mnatoka, mbarikiwe kwa nyumba zenu, mbarikiwe mahali popote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, natangaza wema, natangaza ushindi, natangaza kubarikiwa zaidi na watoto wao katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen. Naomba, amen. Kwa unyenyekevu mwingi, najua watu wameshaanza kutoka. Mimi naomba kamera iende nje kwanza ndio mtoke. Bwana Yesu asifiwe. Na kama naomba kamera zote ziende nje. Amen. Yule ambaye amechukua kule nini itakuwa sawa. Tunaenda nyumbani, tuonane. Nani ameleta hii picha? Mungu anafungua kuanzia sasa, wanafunguliwa. Kesho nitawaita hapa.
Bye.
Bye. Amen. Kwa sawa.
Kamera inachukuliwa.
Baba.
Maxwell, nono. Nonese wabo malishi papa.
Wauma.